Tunayopaswa kumwomba Mungu kila siku. Tunapaswa kuyafahamu mambo muhimu ya kuomba. Hatupokei kwa sababu tumeomba. Tunapokea kwa sababu tumeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa kuna mambo muhimu tunayopaswa kumwomba Mungu kila siku. Yaani haya ni maombi ya kila siku. Ukiamka asubuhi, usiishie tu kusema kila siku naombaga. Je, unaomba mambo muhimu? Kila asubuhi naomba, unaomba mambo muhimu? Kila mchana ninaomba, unaomba mambo muhimu? Kwa sababu furaha ya mwana maombi sio kuomba, bali ni kupokea anachoomba. Bwana asifiwe. Furaha ya mtu yote anayeomba ni sana mtu anayebisha hodi. Furaha yake sio ile kubisha hodi, furaha yake ni kusikia karibu. Kwa haitoshi kusema unaomba ni Mkristo. Ni vizuri kujua unapaswa kuomba vitu gani ili upokee kile unachoomba. Na tunaongozwa na kitabu cha Isaya 41 mstari wa 21 na Zaburi ya 65 mstari wa 2, ndio mistari inayotuongoza. Na utaona pale kwa Isaya anazungumza, anasema haya, leteni maneno yenu. Alafu anasema elezeni hoja zenye nguvu, si hoja tu. Hakikisheni mmekuja na hoja zenye nguvu, mambo muhimu. Kule kwa Zaburi ya 65 mstari wa 2 anasema wewe usikiae kuomba, manake Mungu anasikia maombi, na wote wenye mwili watakujia. Na tumeangalia mambo kadhaa, mambo muhimu tunayopaswa kumuomba Mungu. Na jana nimekufundisha kwamba unapaswa kuomba hekima ya Mungu iwe na wewe. Unapaswa kuomba hekima, ni ombi muhimu sana. Ni kweli umesoma, ukikosa hekima dunia itakuwa chungu hii. Ni kweli umeokoka, ukikosa hekima wokovu wako hautaufurahia. Wewe ni mtumishi, lakini omba hekima kwa Bwana. Kusimama mbele ya watu, kuhudumia watu inahitaji hekima. Wewe ni kiongozi kwenye eneo fulani, ili uweze kuendana na hao watu unahitaji hekima. Hekima itakusaidia kuwaongoza hata watu waliokuzidi hela, waliokuzidi elimu, waliokuzidi cheo, waliokuzidi uzoefu. Hekima itakusaidia kukaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia sana hata kwenye familia tu tunamoishi, ili uishi na huyo mkeo vizuri vizuri na mfike mwisho mwema, unahitaji hekima. Ukikosa hekima utaingia kwenye ndoa, ndani ya miaka 3 ya ndoa itakuwa miaka 50 ya ndoa, na utakuwa unajuta. Wengi kwenye ndoa wanapata shida, walichokosa ni hekima. Unajua huyo mtu uliye naye kama mwenzi wako sio ndugu yako, ni mtu wa ukoo mwingine, kabila nyingine, tabia nyingine. Na mara nyingi nawaambiaga watu ukiwa kwenye uchumba ni ngumu sana kugundua tabia za mke ama mume ambaye unataka kuwa naye. Ni ngumu kwa sababu kwenye uchumba kuna uongo mwingi. Lakini mkiingia ndani ya ndoa ndio unamjua huyo mkeo ni nani, huyo mumeo ni nani. Ndio unagundua umekutana na Alshababu uso kwa uso. Usipokuwa na hekima kwenye hayo mazingira, unaweza ukapata tabu na ukaingiza familia yako kwenye tabu. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie omba hekima.
Hekima inaweza kugeuza hasira ya mwenzako akabadili ikapoa hasira. Mwambie mwenzako, omba hekima. Kuna watu wamepoteza kazi kwa kukosa hekima. Mbele ya bosi wako ukikosa hekima unaweza poteza kazi. Kwa wafanyakazi wenzako, ili uchukuliane nao, muende ufanye kazi upate mshahara wako upite hivi, unahitaji hekima. Ukikosa hekima, rafiki yangu, utaacha kazi, utaondoka, alafu mwisho unalaumu. Utavuruga familia yako kwa kukosa hekima, mwisho unalaumu. Leo nataka tuangalie kitu kingine hapa tunachopaswa kumwomba Mungu kila siku. Omba Mungu akujalie uchumi mzuri. Na kama ameshakujalia uchumi, basi omba ulinzi kwenye uchumi. Rafiki yangu, ni kweli umempata Yesu, hongera. Lakini ukiwa vibaya kwenye uchumi ni hatari. Watu wengi wanasema nimempata Yesu inatosha, hayo mengine si muhimu. Nataka nikuambie hela ni muhimu. Kwa hiyo liwe ni ombi lako, omba kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, ombea mumeo, Mungu amjalie kuwa na uchumi mzuri. Maisha yetu yanahitaji kuwa na uchumi mzuri, wapendwa. Na kwa kuwa Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa, omba na uchumi basi. Usiishie tu kupambana na wachawi. Kila ukiomba wewe kazi yako ni kusema nachoma wachawi, nachoma wachawi. Omba hela. Bwana asifiwe. Haimaanishi kuokoka ni umasikini. Kuna watu wanafikiri ili uonekane mtakatifu ni usiwe na hela, uvae vae vibaya, ukaekae hovyo, ukaekae kishamba. Mambo zako, ulokole sio ushamba. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, mwambie Bwana nakushukuru nimeamka, lakini naomba ulinde maisha yangu, lakini nisaidie milango ya uchumi ifunguke, niwe na hela. Usijikirishe maneno ambayo sio mazuri. Unasema nimeumbiwa hivi, nimeumbiwa hivi. No, no, no. Hujaumbiwa umasikini. Yesu alifanyika masikini ili uwe tajiri. Yesu alitembea kimasikini ili akumilikishe wewe. Kwa hiyo omba, ombea watoto wako wakiwa wadogo, mpandie mtoto wako angali mdogo roho ya utajiri. Kaombee kabisa. Hiyo tunawaombea wale watoto wetu si pale nyumbani, tunawaombea Mungu awalinde kwenye masomo, lakini awafungulie milango ya uchumi, wamiliki, watawale. Omba Mungu akujalie nguvu ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakutakia upako wa uchumi kwa jina la Yesu. Pokea milango ya baraka kwa jina la Yesu. Arusha ifunguke kwa ajili yako. Uwe na hela kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaimba ile nyimbo wanasema, uninyang'anye vyote uniachie nani?
Na shetani anaangalia hilo neno. Si unajua shetani anatimiza mambo yake pia kwa neno. Anajua Mithali 6 mstari wa 2 imesema umekamatwa kwa maneno ya kinywa. Umekazana tu, uninyang'anye vyote, anakunyang'anya hela. Umebaki kanisani miaka, maisha ni ya kuungaunga. Mungu akutoe kwenye hiyo hali ya kuungaunga kwa jina la Yesu. Mungu akufungue hicho kifungo, umiliki kwa jina la Yesu. Kwa hiyo liwe ni ombi lako pia, ni ombi lako muhimu la kila siku, kwamba Mungu, naomba unijalie fedha. Haijalishi nimetoka familia ya kimaskini, naomba unijalie fedha, mimi nibadilishe hali ya umaskini, nilete utajiri. Kuzaliwa masikini sio shida, lakini kuishi na kufa maskini ni shida. Kwa hiyo omba. Ngoja nikupe faida chache za kuwa na nguvu ya kiuchumi. Fedha inampa mtu heshima. Ukiwa na fedha ukawa na Yesu, inalipa. Bwana asifiwe. Unajua ni Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini? Muulize mzako, umeshampata Yesu, ushazidishiwa? Kama ni Yesu umempata, na huenda unajivunia leo, nimeokoka tangu mwaka 92 kwenye mkutano wa Kolola. Una nini? Mtumishi, ukiwa masikini sana, hata injili yako inaweza isipokelewe kabisa, kwa sababu watu wanakupima ulivyo, wanaangalia, unasema Mungu ni anafanikisha, ni tajiri, wanaangalia maisha yako, wanasema oi, achana naye huyo anaropoka. Fedha inaleta heshima. Mwambie mwenzako tafuta hela uheshimiwe. Mwambie tafuta hela uheshimiwe. Pili, fedha inaleta thamani ama inaongeza thamani kwenye maisha ya mtu, inasababisha kuthaminiwa. Huje kuingia kwenye kanisa alafu kasikia kiongozi wa ibada akasema katikati yetu kuna mzee wetu, ndugu yetu, baba yetu. Yaani jina lake la ubatizo linatajwa baadaye, vinatangulia vyeo kwa sababu ana maokoto. Alafu tasikia wazee wa kanisa, tafadhali mtafutieni pa kukaa pazuri. Hapo alikuwa amekaa, lakini anatafutiwa pa kukaa pazuri, mtoeni kule nyuma. Hela inaleta kuthaminiwa. Hata kama hana cha kuongea, anaweza kulazimishwa aongee kwa sababu ya hela. Tunaomba mzee uongee kidogo. Akisema sina cha kuongea, mzee huwezi kosa cha kuongea. Hela yake inampa thamani. Na utakuta huyo mtu hajagi hata ibadani sana kama wewe. Amekosa Jumapili moja tu. Utasikia Jumapili juzi hakuwepo, alikuwa na shughuli zake za kibiashara, alituaga, kumbe hata hajaaga. Wewe sasa unayehudhuria kila siku hata ukae benchi la mbele ukajichekesha husikii ukitajwa. Hata upotee miezi, ukirudi ni kama ulikuwepo jana. Husikii hata anayesema hatukuoni. Mwambie mwenzako hela. Mguse mwambie tafuta hela, acha mambo ya ajabu. Mimi nakwambia ukweli, haitoshi kuokoka. Umeokoka sawa, tafuta na hela. Omba upako wa hela kwa jina la Yesu. Tatu, Fedha inampa mtu kibali. Fedha ndani yake ina kibali. Yaani watu watakukubali tu, watu watakukimbilia, watu watatamani kukaa na wewe, watakutembelea, utaombewa hata kama hujasema niombeeni kabisa. Utashangaa saa nyingine hata watumishi wanajifanya wamekosea njia, wanapitia, ndio tulisema tupitie hapa tuachilie sala, kwa sababu wanajua baada ya sala yajayo nafurahisha. Sasa wewe ambaye tukikutembelea tunakutana na chai ya rangi tu utalaumu sana, hawaji, hawaji, hawaji. Mwambie zako tafuta hela, watakuja wenyewe. Mwenye hela hata kama anaumwa na mafua, dayosisi inaweza ikamtembelea yote. Mimi nakwambia ukweli, ni maisha tunayoyaishi. Hata kama amepatwa na shida gani, watu wote wanakimbia. Yule mzee, yule mtu ni nguzo kwenye kanisa, ni nguzo. Mwambie mwenzako umefika hata kuwa fito. Fedha. Muombe Mungu akupe hela rafiki yangu, ili ukubalike. Nawaambiaga hata wadada, usiseme nina roho ya kukataliwa. Pambana uwe na hela ya kujisuka mwenyewe, ya kununua mafuta yako ya kupaka, ya kuvaa nguo yako ya hela yako mwenyewe. Sasa kila kitu mpaka vocha nani boni boni, tafuta hela. Ukiwa na hela, hata kama una sura kama gari ya vita, watakuja wenyewe na watakwambia yani wewe ni mzuri, mpaka mwenyewe utasema umesema mimi? Okay. Inakupa kibali. Faida nyingine, fedha inampa mtu kusikilizwa. Ukiwa na nguvu kwenye uchumi unasikilizwa. Hekima ya maskini haisikilizwi. Tafuta hela msharika mwenzangu, tafuta hela Mkristo mwenzangu, pambana. Hata mimi mwenzako napambana kila siku, namuomba Mungu anisaidie. Ukiona mlango wowote wa hela, mradi haumkosei Mungu, tumia huo mlango upate hela. Umeona kuna fursa ya hela, mradi haumkosei Mungu, rafiki yangu, tumia hiyo fursa upate hela. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine, fedha inaondoa lawama. Wewe mwenyewe hautalaumiwa, lakini pia hautakuwa mtu wa kulaumu. Wenye hela hawana lawama. Masikini wanalaumu, wanalawama sana. Asipoalikwa kwenye sherehe masikini, hey, analawama. Hujai kuona tajiri, hutaona akilaumu, kwa sababu hivyo vilivyopikwa vyote anaweza kupika, anaweza kununua, anaweza kwenda kula popote, na kwanza yuko busy na mambo yake. Lakini asiye na hela atalaumu. Hai, asipotambulishwa mahali, masikini asipotambulishwa atalaumu, hawajaniona, hawajanitambua, hai ni nini, atalaumu. Tajiri halaumu. Mwambie mwenzako, tafuta hela uache lawama. Akikosa chakula masikini, Kwenye sherehe, hata kwenye msiba atazungumzia, yani msiba wenyewe haujaandaliwa. Msiba unaandaliwaje? Kisa kakosa chakula. Kukosa fedha kunasababisha lawama. Lakini pia utalaumiwa. Wenzako kwenye kikundi watakuwa wamemaliza michango yao, wewe hujachanga. Kwenye kwaya wenzako wamechanga, wewe hujachanga. Kwa nini usilaumiwe? Talaumiwa tu, huyo hatoagi huyu, hatoagi huyu, hatoagi huyu. Lakini ukiwa na hela hautalaumiwa. Mathayo 17:24 ni habari ya Yesu. Walifika mahali ambako wanapaswa kuvuka kwa kulipa. Ili wavuke kwenda eneo lingine wanapaswa kulipa. Na Yesu akagundua hapa lazima nilipe. Nisipolipa nitalaumiwa. Ninaweza kupita kwa mabavu kwa sababu mimi ni Yesu, mimi ni Mungu, hawanifanyi kitu. Lakini nitalaumika. Sheria iliyoko hapa lazima nilipe. Akamwambia Petro, wewe una hela hapo? Petro akasema, yani sina, ndio nimetoa rejesho jana. Akamwambia basi nenda baharini, utamkuta samaki. Huyo samaki wa kwanza huyo, ukimvua huyo samaki utakuta shekeli, hela. Chukua hapo ya kwangu na ya kwako, uje tulipe tuendelee. Na Petro akaenda akaleta, wakalipa, wakaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pointi ya mwisho kwa leo, fedha inatusaidia kusema kweli bila unafiki. Inakusaidia kusema kweli. Usipokuwa na hela utakuwa chawa tu, utasifia sifia kila kitu, hautaweza kunyoosha ukweli. Wewe ni mtumishi, unagundua huyu mzee huyu ana mke wa pili. Hata kama ujumbe wa siku hiyo unakemea uzinzi, hutamkemea kwa sababu unajua yeye ndo amekupa gari, yeye ndo anakupa maisha, huwezi kumwambia ukweli. Lakini ukiwa na uchumi wako mwenyewe binafsi, una nguvu ya kiuchumi, utasema kweli na kweli itawaweka watu huru. Bwana asifiwe. Inatufanya tuwe wa kweli, tusimame. Sasa leo nataka tuombe mbele za Bwana, nguvu ya uchumi, nguvu kwenye uchumi. Omba Mungu akusaidie uchumi mzuri. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru maana wewe ni Mungu unifundishaye kupata faida. Wewe ni Mungu unipae nguvu za kupata utajiri. Wewe ni Mungu unisaidiaye. Wewe ni Mungu uniwezeshaye. Ninakuja kwako asubuhi ya leo, ombi langu naomba unijalie eneo la uchumi, eneo la uchumi, mimi na familia yangu, mimi na familia yangu, niwezeshe eneo la uchumi ili niweze kutimiza maono yangu, ili niweze kukutumikia vizuri. Nibariki Bwana, niinue Bwana, nifungulie milango ya kiuchumi kwenye maisha yangu katika damu ya Yesu. Bariki kazi ya mikono yangu, iwe lango zuri la kumiliki uchumi katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Shetani, achia uchumi wangu, achia uchumi wangu. Mizimu, achia uchumi wangu kwa damu ya Yesu. Roho za ukoo, achia uchumi wangu. Sitakufa masikini, sitaishi kimasikini. Nataka roho ya utajiri Inayotoka kwa Bwana kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Endelea kuombea uchumi wako, endelea kuombea uchumi wako.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tunakuja mbele madhabahu yako katika damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunasogea mbele za madhabahu yako kwa habari ya eneo la uchumi wetu, e Bwana, uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa kanisa, e Bwana, uchumi wa eneo letu, uchumi wa taifa la Tanzania. Bwana, tunasogea mbele za madhabahu yako katika damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila chochote ambacho e Bwana kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili kikadidimiza hali zetu za maisha, kikadidimiza hali zetu za maisha, zikadidimiza uchumi wa mtu mmoja mmoja, zikadidimiza uchumi wa kanisa, zikadidimiza uchumi wa taifa, uchumi wa eneo. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako katika damu ya mwana kondoo, kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba wewe ni Bwana unayetufundisha kupata faida yako Baba, ambaye Bwana ulitarajia kutufundisha ili tuweze kupata faida, lakini ona jinsi ambavyo yule mtesi aliyekaa kwenye mlango wa nyumba ya Baba, yule mtesi aliyekaa kwenye malango yetu, yule mtesi aliyekaa kwenye maisha yetu, amekamata lango la uchumi, amekamata biashara zetu, amekamata maisha yetu. Yesu, saa hii tena tunasogea kwako katika damu ya mwana kondoo, tunashughulikia kila mtesi aliyekaa kwenye lango la uchumi wetu, kwenye lango la uchumi wetu, huyo mtesi aliyekaa, huyo mtesi aliyekaa, huyo mtesi aliyekaa, huyo mtesi aliyekaa, tunamng'oa asubuhi ya leo, tunamtoa, atoke, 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 toka, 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 achia mikono, achia fikra,
Kwa damu ya Yesu. Ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
achia chochote, toka, achia, toka, achia, toka kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, weka mikono yako juu na hiyo bahasha yako. Kuna watu wanapaswa kuombewa mikono yao hapa. Kila mtu aliyenyang'anywa uwezo kwenye mikono, nguvu ya kumiliki. Wako watu Mungu amewajalia nyota kwenye uchumi, nyota njema. Shetani amewaibia ule uwezo kwenye mikono, ile roho ya maongezeko kwenye mikono, ile roho ya utajiri kwenye mikono. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaelekeza moto wa Mungu kwenye hiyo mikono sasa. Hiyo roho ya umasikini iachie mikono yako, iachie mikono yako. Pepo la umasikini, pepo la umasikini, pepo la ufukara, pepo la hasara, toweka kwa jina la Yesu. Baba, asante maana unakwenda kutujibu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninamwombea huyu baba, e Bwana, siku ya leo nyota njema huonekana asubuhi. Kuanzia leo akaone neema ya Bwana, akaone baraka ya Bwana, na watoto wake wakabarikiwe, wakafanikiwe, wakaongezeke, milango ikafunguke, biashara yako ikabarikiwe, ikabarikiwe, mifugo yako ikabarikiwe. Wewe unayedai pesa mahali popote, pokea neema, ulipwe hela yako. Nawe unayedaiwa upate cha kulipa, upate cha kulipa kwa damu ya Yesu. Natangaza wema wa Bwana kwenye maisha yako. Hatua zako ziongozwe na Bwana, hatua zako ziongozwe na Bwana, mipango yako ikafanikiwe kwa damu ya Yesu. Uwe na ushuhuda ya matendo makuu ya Bwana aliyokutendea leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, utusikie. Amen. Amen. Mungu akubariki.
Haleluya.